Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili tuangalie mengi, haswa yale ambayo yanaendelea katika uongozi wa Kenya. Naomba tu ukaweze kunifuatilia, maana tutakuwa tunafanya uchanganuzi kwa undani. Sasa chama cha ODM ambacho ni cha Raila Odinga kimeweza kuachilia kombora lingine kwa Rais William Ruto na uongozi wake kwa ujumla. Ni kipi hiki ambacho wamezungumza? Kuna kanda naomba kuiweka hewani, kisha baadaye nitakuwa naitumia, ambayo inaenda kuunda msingi katika uchanganuzi wa kanda hii. Ningependa kujua unatazama hii kanda kutoka eneo lipi. Ukiwa katika taifa letu la Kenya, nifahamishe tu kwa kuniandikia katika sehemu ya maoni, kaunti ni ipi ambayo unatazama hii kanda kutoka. Ikiwa unatazama kutoka mataifa mengine, pia tunashukuru. Tufahamishe tu unatutazama ukiwa taifa lipi sasa hivi. Sasa kuna yale ambayo yanaendelea katika uongozi wa sasa na kiongozi wa walio wachache katika bunge la kitaifa Junet Mohamed. Naomba tumsikize vile anazungumzia serikali ya Rais William Ruto. Nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Tumsikize ambaye ni Junet Mohamed vile anazungumza akiwa katika bunge la kitaifa. Tusikize.
We want to take pride in the kind of experts we are sending to government as ODM, Mr. Speaker, to help this government, Mr. Speaker. We are sending serious people, people of high caliber, people of high standard, Mr. Speaker. And you can see, Mr. Speaker, since the broad-based government started, and we started sending experts to this government, the face of this government has changed, Mr. Speaker. People take this government more serious than any other time, Mr. Speaker. Look at what is happening in this government after the broad-based. The government just looking up. Healthcare is being reformed, education is being reformed, energy is being reformed, treasury now, the economy is looking up, inflation has gone down, the interest rates have gone down, Mr. Speaker. There's a lot of confidence in the economy.
Sauti hiyo ni ya Junet Mohamed. Kabla nizame kwa undani, naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kiko hapo chini ambacho kimeandikwa subscribe, na sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Na please, please, I'm requesting you usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up. Asanteni na karibu tuchanganue habari hizi pamoja. Junet Mohamed ambaye ni kiongozi wa walio wachache katika bunge la kitaifa alikuwa anazungumza bungeni huku akisema ya kwamba serikali ya Rais William Ruto ilikuwa imezama ikaokolewa na chama cha ODM kwa kuwasilisha baadhi ya wale ambao ni experts kutoka chama cha ODM wakaingia kwa serikali. Anadai kwamba sasa hivi uchumi katika taifa letu la Kenya unafanya vizuri ikilinganishwa na wakati ODM haikuwa kwa serikali. Swala lingine ambalo anadai linafanya vema ni exchange rate, inflation ama gharama ya juu ya maisha imepunguzwa, mambo ya health ukipenda afya, na masuala mengine ya kielimu. Amesema ya kwamba hayo yote yameafikiwa kwa sababu ya chama cha ODM. Ikumbuke kwamba wana ODM John Mbadi, Opiyo Wandayi, Ali Hassan Joho, Wycliffe Oparanya waliweza kukabidhiwa nyadhifa za kushikilia kama mawaziri katika serikali ya Rais William Ruto. Now, I want to put this into perspective, tuangalie kwa undani matamshi ya Junet Mohamed yanamaanisha nini. Point number 1. Chama cha ODM na Raila Odinga wanaweza ongoza serikali katika taifa letu la Kenya. Vile Junet Mohamed anazungumza ni kuchekelea mrengo wa Kenya Kwanza ambao unaongozwa na daktari kiongozi wa taifa kwamba Waliweza kushindwa hadi pale Raila Odinga aliweza kumuokolea kwa kupeana baadhi ya experts katika serikali hiyo. Kumaanisha wanajidai kwamba ODM ndio sasa hivi inashikilia serikali ya sasa kwa sababu masuala muhimu yameweza kushughulikiwa: afya, elimu, gharama ya juu ya maisha, uchumi na masuala mengine muhimu, na kusema ya kwamba yale ambayo marekebisho ambayo yanashuhudiwa katika taifa letu la Kenya, credit inastahili kupeanwa kwa chama cha ODM kwa sababu wao ndio wameweza kuhakikisha hayo yote yameweza kuafikiwa. Lakini sasa hivi tumepakisha miaka miwili na nusu ili uchaguzi mwingine ukaweze kufanywa. Sasa nashindwa watasalia kwa serikali ama mrengo huo wa serikali wa Kenya Kwanza, ama watajiondoa kuwania kiti cha urais. Lakini tumesikia hapa na pale hata Raila Odinga akisema yeye hayupo kwa serikali, na 2027 chama cha ODM liwe liwalo liwalo na liwe, lazima watamuweka yule ambaye atawania kiti cha urais 2027. Matamshi haya yanamaanisha nini? Point number 2. Wanadai kwamba huenda William Ruto ange succeed, angeweza, angeendelea yeye mwenyewe katika uongozi. Ndio maana anasema ya kwamba ODM imetenda makubwa, kumaanisha ODM haingekuwa kwa serikali, hakuna lolote ambalo tungalishuhudia, hakuna mabadiliko tungalishuhudia humu nchini. Lakini kuna swali najiuliza, je, ikiwa serikali itafail, nani atalaumu mwingine? ODM italaumu wenzake katika serikali? Wao watajiondoa waseme sisi hatukuwa, ama watakubali tu kulaumiwa pamoja? Ndio maana tunashuhudia katika familia nyingi, mtoto akiwa mwerefu, mama anajidai wewe ni mwerefu kama mimi, na baba anajidai wewe mtoto ni mwerefu kama mimi. Haya ndio sasa tunashuhudia katika uongozi. But ikiwa uongozi huwezi kufanya mema, nani anastahili kulaumiwa? Na sasa hivi tunaendelea kushuhudia mabadiliko makubwa. Tuliona watu wakiimba sijui somebody must go kule katika kaunti ya Nakuru, wakati wanafunzi kutoka shule ya wasichana ya Butere waliweza kudinda na kususia kufanya mchezo wao wa kuigiza katika tamthilia ile ambayo inaaminika kwamba Echoes of Go. Mimi sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha kuchanganua haya yote ambayo Junet Mohamed aliweza kuyasema siku ya leo katika bunge la kitaifa. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozungua katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Usisahau kutupia a like, ladies and gentlemen. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.